E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa MotownSanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Mimi nataka uniambie hii simu ya Tecno Camon 15, wewe kitu gani ambacho ukiitazama umekipenda sana kwenye hii simu? Hebu shika kwanza huu mchongo.
Da bwana, isimu bwana hii. Isimu kioo chake tu mwanangu kwanza kimesimama. Nimekielewa na kamera yake kama unavyoiona hivi mwanangu.
Na kamera ngapi hizo?
Hii chief kama kamera 4 hivi.
Hiyo inaitwa Tecno Camon 15 mwanangu.
Naam.
Kioo chake ni inchi 6 kwa 6 mzee.
Ah, sawa sawa.
Inasukumaje kama dukani?
Hii bei rahisi tu, ukienda kwenye maduka ya Tecno, yaani unapata kwa bei rahisi sana.
Da fresh mwanangu, inabidi nifanye hivyo na mimi nikaibuke na hii hapa. Oya acha tu mwanangu, mimi nimeelewa simu yenyewe hivi ilivyo.
Au vipi? Haina noma.
Kweli yani ukiwa nayo hii fresh tu yani.
Unawaka nayo, unatamba nayo.
Kweli mwanangu, tamba sana yani, swajua watoto wazuri nini unawadaka tu.
Chuma ya kwenda kabisa hii. Nakubali.
Mafuta yanasaidia sana sometimes. Nimemwambia hamna kunywa pombe tena. Hizo korosho zako.
Chukua mwanangu.
Baada ya kuchukua tukupeleke wapi? Tukuoneshe nini? Muuza korosho?
Niko na ChidBenz leo na Chidi. Twenzetu mwanangu, kwanza tukachukue juice pale tushushie kidogo koli teleze ndo tuingie zetu street bwana. Twende tupite hapa tu.
My boom down. My boom, my boom down.
Twenzetu Chidi.
My boom, my boom down. My boom, my boom down. My
Bwana, niko na ChidBenz leo, nataka nimpeleke kitaa kwanza kidogo. Lakini ngoja kwanza nikachukue juice pale kwanza tushushie kidogo, at least call iwe laini. Au unasemaje Chidi? Chidi, juice gani sasa?
Anchaguliaga
Anakuchagulia.
Wakali what's up dia, yeah, tukitoka hapa na kule pia, napenda ukimove macho yanakuangalia, bounce back
Ah, sasa. Bwana, ChidBenz nimemleta hapa kidogo, tunapiga juice afu tunaingia zetu mtaani. Kikubwa tunataka tujue mashabiki wanamwongeleaje ChidBenz, lakini hawajui kama yupo. Chidi, hiyo ikoje hiyo?
ndio kama inavyoonekana original.
Twenzetu mwanangu, zama hapo mwanangu, tukashinde mapema tu. ChidBenz MotownSanya, nembo mtaa.
Wala
Hivi ni kweli? Let's go.
mama
Mizinga tela na bisho kutwa nzima chinja, I'm ready to go, I'm ready to go.
ChidBenz kama ChidBenz ni msanii mzuri. Kwanza huwa nafurahishwa na miziki yake, nyimbo zake za hip hop. Ana nyimbo nzuri sana. Way back alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kurudi.
Kama Trump.
Afya yake nzuri, hata maneno anayoongea mazuri, anaonekana yuko vizuri sasa hivi, anaweza kufanya jambo.
Kama Trump. Miss Trump, Melania Trump.
Yeah, maana nyimbo zake zilikuwa nzuri. Ni mtu ambaye angekuwa anaendelea anaendelea bila kupitia zile changamoto alizopitia katikati, angekuwa mbali sana sasa hivi. Kwa hiyo kama sasa hivi ameamua kurudi, kwamba yuko vizuri, amejipanga na atafanya kitu kizuri zaidi.
Haya tena.
Ninachopenda kumshauri kwa sasa hivi, asirudi nyuma, aende mbele.
Kazi kazi inaitwa hiyo. Inaitwa kazi kazi. Unajua kazi kazi hiyo?
Asirudi alikotoka, yani aende mbele, yani afocus kwenye mziki zaidi, achane na yale mambo ambayo alikuwa amempotezea muda.
Inaitwa kazi kazi.
Wewe angekuwa sasa hivi yuko mbali sana na angekuwa ni msanii mkubwa sana kutokana na kazi aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo sasa hivi atakachotakiwa kufanya, asirudi nyuma, yani afocus kwenye masuala ya mziki, yani achane na yale mambo yale.
Huyo hapo. Mwambie.
Mimi nilikuwa namsikia anachoongea chochote ni sawa.
Yaani ushauri wangu mimi kwako, kwa sababu nafasi ambazo anazo sasa hivi sijui kina Diamond, wasanii wengine wadogo wadogo walokuja, yani ilikuwa ni nafasi yako times 10.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kama umeamua kurudi, unatakiwa ufocus kwenye music, vile vitu ambavyo vilikuwa vimekulostisha by that time uachane navyo. Kwa hiyo sasa hivi ufocus kwenye mziki, mambo mazuri, mazoezi, kula vizuri, kwa sababu mziki unahitaji kula vizuri, kurelax ili uweze kufanya vizuri. Yeah, ndio ushauri wangu.
Tangia kipindi kile alivyopotea potea kidogo, sijamfuatilia sana. Yep.
Oh, ukikutana naye labda ChidBenz, labda utamchana kitu gani au utamwambia kitu gani?
ChidBenz nikikutana naye nitakachomshauri cha kwanza ni kwamba aendelee kutoa ngoma kwa sababu mashabiki wake tupo wengi.
Kazi kazi leo.
Ya tunamkubali.
Leo kazi kazi leo.
Ya hivyo.
Leo kazi kazi.
Kingine tofauti na hicho
Bwana vipi? Mambo vipi? Nipe kulia kwanza utano kwanza.
tofauti na hicho ni kwamba
Kwanza mambo vipi?
hey, bana gudi.
Mambo vipi? Sasa tofauti na hicho vipi wakati mwenyewe niko hapa?
Amani. Sasa ndio hivyo.
Na mimi ndo niambie mwenyewe.
Mwambie Chidi.
Labda kitu kingine cha mwisho.
Nipe tano. Nipe tano kwanza yani.
Kitu cha mwisho ni kwamba yep.
Ewa, yani mimi nashukuru. Nisikize kwanza basi sasa. Naongea na wewe tena wapi cha mwisho huku.
Sawa. Twende kazi.
Maana ndio ChidBenz mwenyewe ndo mimi.
Ndio wewe nakuelewa.
Kwa hiyo cha mwisho huku.
Umemuona lakini
Yaani wewe ongea na mimi.
Namuelewa na namkubali sana.
Sasa ukimwambia huyu cha mwisho, maana mimi ndio inabidi wewe uniambie mimi.
Na kukubali sana mwanangu.
Hicho wanikubali?
Vibaya mno.
Nashukuru bwana.
Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kwa ChidBenz vina cost, labda mziki wake kama unataka kushuka fulani hivi. Sawa. Kwa maana hiyo kama zamani labda ChidBenz mimi nilikuwa namsikia kwenye redio, namuona kwenye televisheni, lakini ChidBenz sasa hivi tunaye ndani ya mtaa. Labda haiwezi kupita siku hujamuona ChidBenz mara mbili, mara tatu. Ina maana kama ni ChidBenz yule au ni ChidBenz mpya, kama tunavyomuona anavyokujaga maskani sometime hatumuelewi maneno yake. Chochote siwezi kumwambia kitu chochote.
Bwana kuwaje rafiki yangu?
Fresh, mambo vipi?
Kulia mwanaume hatua tano kulia.
Yeah.
Maisha yangu nayoishi
Yeah.
ni kijana anayejitafutia.
Sawa sawa.
Sawa, kijana ambaye hana ofisi, ila ofisi yake mahali inapokaa.
Nijitafutie. Yeah. Yeah.
Namaanisha usizungumze maneno ya mtu au hadithi ya mtu kwa sababu anafanya vitu.
Ndio.
Ni sasa wewe angalia yale maisha ya yule mtu.
Sawa sawa.
Lakini wewe angalia wewe na yule mtu mna connection ipi wewe na yule mtu. Kama akufanyii baya, uhitaji kuongea maisha ya yule popote wala kumhadisia mtu yoyote maisha ya yule, kwa sababu yeye yule anatamani naye angekujua na wewe, na yeye akuhadisia maisha yako anayoona wewe, ambaye anaona mbona haya sio sawa au hawa ni sawa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napita shortcut.
Yeah.
Tukiishi mtaani, tukiishi mjini, tukiishi popote pale, sawa, jitahidi kuishi wewe kama wewe. Afu unayemuona yule ujue naye anaishi yeye kama yeye.
Yeah.
Hii mitaa, nyumba, magorofa, hii ni sehemu zetu. Cha msingi kuheshimiana, kukaa love kama hivi. Kwamba ukiongea jambo kama hilo mimi sichukulie tatizo. Simuona kama hivi imetokea kwamba tunapiga story na kwambia nani mwanangu kweli. Amini kwamba unaweza kufanya chochote hata wewe na ukakaa sehemu yoyote ile na ukakaa na mtu yoyote na watu aina yoyote ile. Kwa sababu huwezi kujua nani katokea wapi.
Okay.
Tuko pamoja wenzetu mwanangu. Fresh mwanangu nini? Peace. Oya wewe Sanya, wenzetu.
Wananiita komando, oh wananiita komando, oh wananiita komando, oh wananiita, wananiita.
ChidBenz bro, achana na mambo ya ujana, achana na mambo ambayo yanakupotezea focus. Hebu focus kwenye kitu ambacho ni cha msingi, kwa sababu tumemjua ChidBenz kupitia muziki, sio mambo mengine. Kwa anatakiwa aendelee na ile focus ile ile ya kufanya muziki, sio kufanya mambo mengine ya duniani. Zamani hapo nyuma kidogo mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi naona ame gain weight, amefanya nini, kwa hiyo he's coming back. ChidBenz ni good rapper, yani noma sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakubali. Kubali.
Bwana vipi?
ChidBenz. Bwana kwaje?
Niambie mwanangu.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Yente.
Mambo anasemaje?
Bwana afya nzuri, napenda sana kukuona bro.
Au vipi?
Bless up. Nice.
Unafurahi?
Nimefurahi kukuona.
Sawa sawa. Na mimi pia nimefurahi sana.
Baba. Yo, so ChidBenz noma.
Na nimefurahi pia umeongea vizuri, nilikuwa nakusikiliza kwenye gari, nimependa sana.
ChidBenz noma. ChidBenz noma. Mimi napenda ku appreciate watu ambao wanatu, ujue mimi nafanya production.
Umeongea vizuri sana. Thanks very much. Oh, producer.
Mimi naitwa Bugali.
Buga.
Ushawahi kunisikia nadhani. Nishafanya kazi za weusi, sijui nani au sijui kina nani, sijui Joh Makini, sijui.
Yeah. Studio yangu iko pale kwenye gate nyeusi.
Studio yako?
It's my studio, yeah.
Ah.
Namba 43 pale. Kwa hapa nimetoka studio naanza kununua fegi. Nakutana na wana hapa ananiambia mwana.
Sigara gani wewe?
Nakuta mvuta. Ni watu yoyote mimi navuta.
Na ule mbasi yoyote tu.
Navuta. Navuta basi sivute mzee wangu. Kwa hiyo mimi naweza Hii ChidBenz mwanangu.
Chidi Benz.
Nani asemjua ChidBenz? Sasa hivi kumetokea marapa fulani mawaki. Kibao wana rap vitu havieleweki. Wana disrespect watu wazima.
Piga fegi, fegi ukichukua fegi ndio unapiga kwanza pafu mbili afu calm down.
Umeona wa?
Sasa muone, yeah, calm down kwanza, relax kwanza.
Wana disrespect watu wazima. Yeah.
Calm down kwanza, nimekupa fegi mwanao, piga pafu zako kadhaa, relax.
Yeah. Bless up.
Shwari au vipi? Kiukweli, ili wananchi wajue kama tunaongea ukweli, ni kwamba wapo wasanii ambao tunavuta sigara.
Ndio.
Umeelewa? Na wapo ambao hawavuti, umefahamu?
Hawavuti sigara.
Na sigara tu ni kitu kibaya pia.
Yeah.
Si kitu kizuri, ndio maana sigara kwenye kila nchi unaoenda lazima wekewe ile onyo.
Ni hatari kwa afya yako.
Sigara ni hatari. India pakti lao sigara pale, nimesahau jina, wao onyo yao wameweka picha ya mapafu kama size hii.
Yeah. Yeah.
Alafu unajua x-ray, the way x-ray inaonyesha vitu vya ndani vya binadamu.
Yes. Yeah.
Wao wamekuwekea x-ray inaonyesha ndani kulivyo, na ile sehemu ya sigara inapoingia inakwenda wamekuwekea, alafu wameweka rangi nyekundu kwenye zile sehemu inakwenda.
Yeah. Yes. Zile side effects. Yeah.
Umeelewa point yangu?
Yeah.
Wanakuonyesha nini? Wao wanakuonyesha kabisa, angalia wanachokifanya. Kwa hiyo ni kitu fulani kibaya sana.
Yeah. Yes.
Watoto hawataki kuvuta, wakina mama hawataki kuvuta.
Kuvuta sigara, yeah. Kuvuta sigara.
Kwanza tunaanza nao.
Yeah. Yeah.
Pia tunafuata wakina baba hataki kuvuta. Umeona bwana, kina kaka hataki kuvuta. Umeona? Kwa hiyo wanafuata bibi zetu.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Au ndio wanakuja babu zetu ili waendelee kukaa miaka mingi, umeelewa?
Yes. Yeah, yeah.
Lakini anyway ni vitu ambavyo pia vinatokea, watu wanatumia kwa sababu, kila mmoja anatumia kwa sababu.
Yeah. Yes.
Kila kitu kipo. Kwa hiyo hata wewe Bugaloo umesema na studio pale au vipi?
Ana. Na studio yangu pale.
Kutokana na muda ambao mimi najua ratiba ambayo tuko nayo, tunataka tuongee na watu wengi.
Yeah.
Sijajua, ila ingekuwa imewezekana tungeweka, mimi nilikuwa niko tayari.
Yeah.
Umeelewa?
Sawa.
Nilikuwa niko tayari.
Sawa.
Kwa Mungu na hapa sawa.
Fanya kitu.
Sasa hivi tungeingia kwenye gari.
Yeah. Hamna shida.
Tumesema ulikuwa unaenda kununua sigara.
Mimi nilikuwa naenda kuchukua fegi tu na kurudi.
Mimi nimekupa nini?
Umeshanipa fegi tayari.
Nipe tano. Ah, kulia kulia. Tano kulia, sigara kushoto.
Eh, baba.
Umeelewa Bugas? Tukaenda studio tusikize beat.
Yeah. Yeah. Kuna mzee wangu.
Unaamini una beat kali?
Nisha
No, nataka nione, sikia, nataka leo nionyeshe maajabu, niko serious.
Eh.
Nataka nionyeshe maajabu, watu waone maajabu.
Eh. Yeah.
Una beat kali ambayo mimi nitatumia dakika 10 bila kamera kuzima, bila mic kuzima, leo tuoneshe watu.
Na beat kali. Yaani Chidi nina beat kali. Nina beat kali.
Unaamini?
Ninaamini hivyo na ninazo beat kali.
Na unaamini ukipiga beat kali na mimi nikienda kwa dakika 5 10 nikaweka chorus kali, wimbo kwa mkali, ukaanzia Wasafi hapa, tutapata promotion.
Yeah. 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 Naamini.
Watu wanaongelea Wasafi watausaidia huo wimbo kusaidia wewe na mimi.
Yes, naamini.
Unaamini hiyo?
Naamini hilo. Naamini kwa sababu nimekuwa nikiamini kipaji chako.
Ngoja niombe ruksa.
Omba ruksa.
Mabosi, naweza tukaenda naye studio huyu bila kamera kuzima.
Yeah. Yeah.
Yeah.
2 day.
Yeah.
Yeah.
Let's go, let's go.
Twenzetu studio.
Let's go.
Panda kwenye gari hapo. Bwana Chidi Benz Bugali. Ngoja tuende tukarekodi track.
Let's go. Leo hii original. Let's go. Let's go. Let's go. Now, yes, go. Let's go. Let's go. Now this is original.
Yeah. Yeah. I like this.
Let's go. Let's go. Let's go.
Ni wapi huku? Naenda huku.
Oh, Mr. Producer. Wewe beat gani unazopiga wewe, wewe unapenda wewe ambazo umeshapiga ila hazijarekodiwa?
Yeah.
So unajua vile producer una mawe yako unapiga una save, unasema da, siku nikimpata Joe Makini au siku nikimpata Professor J, hebu tuguse guse mabiti kadhaa, unaojua wewe fimbo.
Okay. Yeah. Yeah. Nikimpa mtu, nikimpa.
Kwenye vocal.
Naam, kwenye vocal.
Bounce kwenye vocal. Walai. Buga zipo kwenye vocal eh?
Yeah.
Alright, tafuta line hapo. Weka line za kutosha, bugas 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 bugas. Hapa dogo hapa line.
Yeah.
La yeah. Love my booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha. Love my booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha.
Yeah. Let's go. Twende baba.
Love my booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha. Love my booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha. Love my booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha. Love my booba, my true get a mooda, my boo, my booba. Kwanza weka main. Sasa nisikilize mimi. Una pan left right echo. Najua wewe kwa producer ushanielewa. Ua. My booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha. Love my booba, my true get a
Ha? Tuoneshe sa kazi kweli. Wafanya kazi kweli na kazi kweli, au vipi? Leo hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna nani, hakuna jini, hakuna shetani.
My booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha. Love my booba, my true get a mooda, my boo, my booba, my love, my Buddha. Chidi jamani, sasa anafanya kazi.
Sure.
Mnamuona au vipi?
Kweli.
Wewe una story yako yoyote, hebu iweke mfukoni kwanza, angalia Chidi anafanya kazi.
Anafanya kazi sasa hivi.
Acha hizo. Unajua zile kwamba acheni hizo.
Yeah. Kweli.
Mamen.
Wewe nenda tu. Nenda wewe.
Oh,
Ni Aje bro.
Kama ka.
Kwema. Bwana, hood yangu hii baba.
Yaani wewe uone gari mpaka inarudi nyuma, tulikuwa tumepita. Uone gari inarudi nyuma.
Kakaangu huyu.
Nilikuwa napita hapa mtaa, Chidi akaniambia wewe unamwona Choka pale?
Ah, Choka ngoja.
Nilikuwa
Ngoja. Yaani hizi wanaposema unakata kwanza hizi.
sasa hii ni ile ndogo ndo nakata. Hii inabidi ufungue.
Hizi ukati.
Unaona hii nani yake unaona?
Ambayo kufungua.
Sasa hii inatakiwa nguvu kidogo tu. Umeona bana? Ile ndogo ndo ya kuminyia.
Hapo. Hapo na mimi.
Nije kikombe yangu kaka.
Na mimi naomba glass na mimi. Shot.
Nani naomba ile glasi ndogo ile.
Let's do the shots. Yeah, let's give a shot, shot, shot.
Ya bebabo ile beba hapo.
Shot, shot. Oya, Muni, afu mwambie akupe na let's do the shot, shot, shot.
Utasikia wewe. Sasa nini tena? Kwa sababu hapa njia hii anapita Rei.
Choka, sio Wasafi surprise. Nasema tulikuwa tunapita, hawa wakanionyesha Choka yule, mimi nikamwambia twende kwa Choka. Sio Wasafi wamekufuata, ni mimi nimekufuata Choka.
Sasa okay. Sasa Chidi ndo amewapa nye surprise.
Yeah, tumekuona sisi.
Mbona Choka unapishana na
Kwa sababu sasa kama bila Chidi si ilikuwa kwamba huwezi kunikuta.
Oh, yaani swali kwa hivi. Siku napita tumetoka kushoot. Tunapita njia.
Okay.
Nafikiri mmoja hapa bwana Choka yule, umeona tunapita. Nikamwambia oh Choka, akamwambia DJ mrudi nyuma.
Nyuma tuangalie.
Mdogo wangu mimi huyo, ngoja nimsalimie.
Basi.
Umefahamu?
Basi ni Chidi.
Chidi kweli.
Niambie mzee.
Umeona Chidi Benz lakini. Napenda Chidi Benz jinsi alivyo sasa hivi. I like that.
Hiyo nikisema napenda sasa hivi itakuwa ni nafiki. Mimi napendaga toka zamani. Chidi tulikuwa wote hadi J akati, unajua Chidi hilo Chidi ametoka kwa J. Alafu mimi J imetoka hapa, umeona? Kwa hiyo hii tatu.
Mambo shwari.
Chidi.
Mambo asemaje?
Chidi Benz. Chidi eh.
Salama. Nataka nije niwatangazie hapo duka lenu na nyinyi mng'ae vile vile. Mambo asemaje? Tupo bwana. Wa kawaida tu. Kawaida. Kweli. Nashukuru. Kweli. Nashukuru. Tatu. Mama, sio hapa. Mkao hivyo sio. Hiyo kunawa isisababishe matatizo unajua. Alafu wewe mnafanyaje hivyo? Ndio mnanawaga hivyo? Unanawa hivi rafiki yangu. Kwa nini unanawa hivyo? Tutahamisha mandoa, tunapeleka uchochoroni sasa hivi. Watu wananawia vichochoroni. Alafu uone kama uchochoroni watu watakuwa wananawa hivi. Yule nani alinyanyukaga bwana? Yule nani yule Nabii Tito. Kuna mmoja tulikuwa jela, jela alikujaga jela. Shawapa ile Dodoma ile alikuwa amekaa chini hivi. Ngapi bwana, tumekaa chini tunapiga story yani chumba cha jela hivi bwana. Akaitwa jina lake. Alipoitwa jina lake kwamba anatakiwa aende. Lakini sasa hapa siwezi kukaa chini, yani ile kukaa chini kabisa. Ila alinyanyuka fulani yani hivi yani. Nikamwambia wewe ukirudi kalale chumba kingine. No makichizi. Noma kutupataka vile unajua. Baya tosha bwana. Mtaniua.
9876 935 2145 02 36 4.
Tunaendelea kupewa nguvu na Tecno Camon 15, bonge moja la simu, simu lenye uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Lakini kwa wale wanangu ambao nimewaambia siku zote mnapenda kucheza game, bonge moja la screen, yani inchi 6 kwa 6, una enjoy vitu kibao. Naona hapa nimepiga headphone fulani hivi za Tecno na naenda kubonga na wanangu na wavalisha hizi headphone, alafu wao wananiimbia ngoma ya darasa. So unajua itakuwaje? Wacha tuone. Tecno Camon 15 wananipa mchongo wa mimi kuplay ngoma au vipi eh? Twenzetu mwanangu.
Champion Samatta. Huyo Kia ukinipu tunapigia sikia
Chuiso mamba kujigamba
Maneno ya kwenye kanga ni viazi, yani bamba tu bamba.
Si bado tupo macho mida ya wanga.
Kanda kamba kamba
Anga
karanga ya muziki, acha maneno, wacha muziki.
Yeah, na muziki. Wewe maneno weka muziki. Yeah, tenda kama kucheza cheza muziki ama ta.
Luka kamata. Luka kamata.
Sadata mtatia unaona beki.
Ukanda weka mkamba, weka msamba.
Tanua mwamba, tanua anga, sisi tunachambua kama kalanga.
Maisha na muziki, wacha maneno, weka muziki.
Muziki, na muziki, weka muziki. Muziki.
Bwana, kama kawaida, endelea kuitazama Wasafi TV. Mimi nishamaliza afu sina mambo mengi. Umeona wanangu walivyopita na ngoma ya darasa. Sema kwenye kuimba afu kuikamata ile mistari bwana, imekuwa ni kipengele kikubwa sana kwa mashabiki. Tunajua ngoma lakini kuimba yale mashairi ambayo yameimbwa mle ndani imekuwa pazito. Bwana, mimi naitwa MotownSanya. Umemcheki Chidi Benz, nafikiri show utakuwa umeenjoy mwanzo hadi hapa ambapo mimi nasema tukutane tena next time. Lakini nakukumbusha kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na Tecno Camon 15. Unyama mwingi humu ndani wewe. Ai bwana eh. Kwanza ukinunua hii simu bwana ya Tecno Camon 15, kwanza warranty ni mwaka mzima na mwezi mmoja. Ikizingua unarudisha, unapewa nyingine kali zaidi. Ila uzuri wa Tecno Camon 15 haiwezi kuzingua mwanangu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutembelea maduka ya Tecno kwa ajili ya kujipatia hii simu ya Tecno Camon 15. Kwa wanangu ambao tunapenda sana kuchaji chaji simu hizo bwana, mzitupe hizo. Nataka nunue Tecno Camon 15 kwa sababu ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu sana. E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa MotownSanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.